Na huu ni utamaduni wa mavazi ya watu wa nchi ya Ethiopia. Ni mavazi ambayo yametengenezwa kwa mtindo wa kufuma nyuzi na hatimaye inakuwa nguo kama hizi. Na huyo hapa ni mfanyabiashara anaitwa Ngonjo. Ni mfanyabiashara hapa katika soko kuu la kuuza mavazi ya asili Ethiopia. Anatueleza nguo hizi zinavyotengenezwa kwa mtindo wa kufuma nyuzi.
My name is Gonjo. In English, my name is beautiful. This is the Ethiopian culture dress is very good because making by hand, everything making by hand. By the way, this material is cotton, making by hand. So 100% cotton, washing by machine, by hand, not shrink, not fade. Very quality, very beautiful. And so many blah blah. Baby shower now, wedding shower for wedding, Christina, holy water, so many blah blah.
Bantuadventurestv inakutana sokoni hapo, inakutana na mtalii kutoka Tanzania mkoa wa Mwanza, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea sokoni hapo kushuhudia utalii wa mavazi ya asili, naye anathibitisha na kusisitiza umuhimu wa utamaduni.
Kwanza ni yananivutia, ni mazuri sana na hata wao wakivaa wanapendeza, lakini kikubwa lazima ujue pia sisi ndio Afrika wenyewe. Kwa hiyo ukija kukuta Waafrika wenzako wana tamaduni zao, sio dhambi wala sio kitu kibaya kununua na kwenda kukijaribu nyumbani, kama ambavyo naamini na wenyewe wakija nyumbani huwa wanakutana na nguo zetu za kitamaduni, wananunua na kuja nazo. Kwa hiyo sisi ni Waafrika, Afrika ni moja na upendo ndo kama huu.
Katika pitapita huku na kule na ya kipindi hiki cha Travel and Tourism Africa, watalii kutoka nchini Kongo nao wapo nchini humo. Kubwa ni kufurahia namna wanavyokutana na Watanzania wanafanya utalii wa lugha kwa kuzungumza pamoja lugha ya Kiswahili, ukizingatia wote wako nchi ya ugenini ambapo ni taifa la watu wa Ethiopia. Na hapa anasifia utalii wa lugha na kisha kuzungumza utalii wa utamaduni na mavazi ya asili.
Asante sana, nimetoka Kongo, Republika ya Kidemokrasia ya Kongo. Na furahi hapa ajili ni Afrika, na Afrika wanashona manguo yao wao peke, na ni mumakutime ya Baafrika na yote ni Mwafrika. Sababu ya ile nafurahi sana, Afrika inapaswa kuwa umoja na kuendelea mbele mkiafrika. Antuka lugha ya Swahili inapaswa kuwa lugha ya Kiafrika. Afrika mzima tunapaswa sema Swahili, sababu Swahili natoka tokea hapa Ethiopia, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo mpaka mu Amerika na Tanzania na Zambia tunasema ni Swahili. Tunapaswa fanya nguvu yote ajili Afrika mzima iseme Swahili kuliko kusema Kiingereza wala Kifransa. Asante sana.
Na huyu ni mfanyabiashara wa kiume nchini Ethiopia, anaonyesha umuhimu wa kutokuwa tayari kuzungumza lugha ya Kiingereza isipokuwa kuzungumza lugha yake zawa. Hii ni kuthamini na kuona uzuri wa kuitunza na kuidumisha asili yako. Hii inapendeza sana. Na hii ni Travel and Tourism Africa.
I'm not speakers. Yeah.